Bwana, 90 dakika zimetamatika huko nchini Morocco, FAR Rabat dhidi ya Young Africans. Mambo yalikuwa mazito kweli kweli, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, lakini cha kufurahisha ni kwamba vijana kutoka kwenye ardhi ya Tanzania wamekwenda kupeperusha vyema bendera ya taifa hili la Tanzania. Si kwa ubaya bwana, Young Africans ndio wawakilishi ambao wanajua wanakwenda kukiwakilisha nini. Unajua Steven Mapunda, ushaikutana na mtu alafu anakwambia yani ye mwenyewe ajui anakwenda kufanya nini, lakini Young Africans wanajua anakwenda kuwakilisha nini.
Naam. Mm. Eh. Mm. Kabisa.
Unajua unamtuma mtu akakuwakilisha, lakini yeye ajui anakwenda kukiwakilisha nini.
Mm.
Si kwa ubaya.
Kabisa. Yeah.
Bwana, dakika 90 zimetamatika. Young Africans wamepata matokeo rafiki, matokeo mazuri.
Ndio.
Kwa matokeo haya Young Africans robo anakwenda kwa matokeo haya bila shida Young Africans anapambana kufika robo fainali.
Kabisa. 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 Wala shaka yoyote.
Jina langu naitwa Nicholas John, lakini niko hapa Steven Mapunda.
Kabisa kabisa.
Nguvu kubwa tunaipata pale kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania hiyo, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kununua mabati, misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako.
Ndio.
Fika kiwandani tukuonyeshe namna ambavyo tunazigawa bati, sio kuuza, ni gharama nafuu mno. Sijawahi kutokea. Alafu ni miaka 10 ya uangalizi, hazipauki wala hazishiki kutu.
Mm.
Mapunda Steven, zilikuwa dakika 90 za aina gani? Tuanzie hapo.
Ya, ni dakika 90 zenye mbinu, dakika 90 ambazo zilikuwa na maamuzi, dakika 90 ambazo zilikuwa na ufundi wa hali ya juu, dakika 90 ambazo zilikuwa na mvuto wa hali ya juu, dakika 90 ambazo zilikuwa na vita isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu tunatambua kwamba FAR Rabat waliona umuhimu wa mchezo huu na tuliona presha yao toka dakika ya kwanza, lakini uvumilivu ambao ulikuwepo ndani ya kikosi cha Young African na uzoefu mkubwa ambao wameweza kuonyesha Young African imekwenda kuifanya mechi kuwa mechi ambayo ina matokeo rafiki kabisa kwa upande wa Young African.
Kabisa kabisa. Kabisa, ndio.
Kwa hiyo kiukweli, kongole nyingi sana ziendee Young African kwa mchezo mzuri ambao wameweza kuonyesha.
Kabisa kabisa.
Wamesurprise maeneo mengi kweli kweli, kwa sababu tunawafahamu Waarabu jinsi wanavyocheza hususan katika tournament hizi, katika hatua muhimu, the way wanavyocheza. Yanga wameonyesha ukomavu wa hali ya juu. Nilikuwa nimeimisi sana mechi ya Club Africain ya pale Tunisia.
Club African, yes.
Ile mechi nilikuwa nikitazama hii mechi nilikuwa naimisi sana ile mechi. Kipindi hicho Sure Boy akiwa kwenye ubora wake, Farid Musa Maliki, Fiston Mayele,
Yes. Yuko bwana Fiston Mkalala Mayele, lakini mwamba ambaye alimaliza mechi anaitwa Kia Zizi Stefan.
Stefan Aziz Ki, ya. Na nafikiri kwamba Fadlu Davids kama unavyofahamu kwamba alipata nafasi ya kwenda kwenye benchi la ufundi la Young African kwenye kambi yao, alienda kuwatembelea, alienda kuzungumza nao vitu vingi, na nafikiri kwamba kuna baadhi ya vitu kama walimu waliweza kushare, lakini pia Mohamed Nabi pia naye pia anaonekana pia akiwa karibu sana na Young African hususan kwenye kipindi hiki cha mechi mbili. Kwa kuna baadhi ya mbinu ukiziangalia unaona kabisa ni ushirikiano wa kimbinu, lakini pia hata kupeana zile kodi. Kwa kuna kitu ambacho kikubwa sana nimeweza kukiona katika mchezo wa leo, lakini pia yote katika yote, Philip Da Silva, kocha msaidizi wa Young African, lile jamaa achane nalo. Nakumbuka kwenye dakika kama ya 36 hivi alipokuwa amesimama, kuna hali fulani kwenye kikosi cha Yanga tuliona imeanza kubadilika, na hii inanikumbusha kipindi ambacho Miguel Gamondi akiwa na Musa Ndoo, Musa Ndoo akisimama kuna kitu nakiona.
Yes. Okay. Na msaidizi wake Musa Ndoo. Yule baba alikuwa hatari yule.
Kwa hiyo baada ya kuondoka Miguel Gamondi na Musa Ndoo, kuna kitu hapa katikati kilikuwa kina miss hususan katika usaidizi katika benchi la ufundi. Kwa sasa unaiona kabisa Young African ikiwa iko poa na ikiwa iko salama kabisa, hususan katika maeneo muhimu ya kuweza kufanya maamuzi.
Yes. Okay.
Yeah.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kukuletea uchambuzi mzuri kwelikweli kutokea kwetu hapa. Hauna shida wala shaka yoyote ukiwa unapewa pia nguvu kubwa mno na Bati Quality. Nani alikatia Young Africans tamaa? Young Africans sio timu ya kuikatia tamaa. Young Africans inaweza kukushangaza muda wowote. Ngoja Young Africans warejee kwenye ardhi ya Tanzania atakapokuja kucheza dhidi ya timu kutokea pale Algeria, JS Kabylie.
Yeah. Yes, Kabili.
Na Young Africans anakwenda.
Yani kwa matokeo haya Tayari ameshajiwekea njia rahisi ya yeye kuweza kusonga mbele, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba JS Kabylie ukiangalia namna ambavyo kwa sasa wanakiunda kikosi chao, ukiangalia mizania kati ya Young African na JS Kabylie ni vitu ambavyo viwili kabisa unaona vipo tofauti kabisa.
Yeah. Kabisa.
Just imagine kuna mtu anaitwa Celestine Ecua alikuwa anacheza klabu ya Young African, ameenda JS Kabylie kwa mkopo. Yaani Yanga wamemtoa kwa mkopo kwenda JS Kabylie. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yule ambaye alikuwa anaonekana nafasi hawezi kuipata ndani ya Young Africa, JS Kabylie akaona kwamba huyu akija kwetu anaweza kawa anapata nafasi.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho tayari Yanga wameshajiweka katika level nyingine. Na ukiangalia katika mpangilio wa klabu ranking 5 year ya CAF, JS Kabylie walikuwa wamewekwa chini kabisa, kwa maana kwamba wanaanza nani, Al Ahly anafuata Young African, FAR Rabat,
Yeah, alikuwa anaanza Al Ahly, anayefuata Young Africans, watatu alikuwa FAR Rabat, alafu wanne JS Kabylie.
anamaliza JS Kabylie.
Na hili kundi ubora waliuchakata vizuri, huenda zikajipanga hivyo hivyo kama zilivyopangwa.
Na ndio kabisa kabisa zikajipanga kama ilivyo, no surprise.
Hii inatakiwa uichukue vizuri kwenye viwango vile vya ubora.
Ndio.
Anaweza pia kutangulia Al Ahly kwenda robo fainali kwa alama nyingi, anafuata Young Africans pia pale nafasi ya pili, alafu nafasi ya tatu anakwenda kuchukua FAR Rabat, kisha mwisho kabisa huku JS Kabylie na yeye na hivi ndivyo ambavyo ilivyopangwa.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa kabisa. Na kwa maana hiyo kwamba Young African wanakwenda kumaliza misimu mitatu mfululizo
Yeah.
pasipokuwa chini ya kundi, kwa sababu hii ilikuwa inatokea mara kadhaa miaka ya nyuma. Mara nyingi walikuwa wanashika mkia kwenye kundi.
Okay.
Ukiangalia msimu ulimalizika, wanamaliza nafasi ya tatu, hawajaenda, wapo nafasi ya tatu.
Yeah. Ndio.
Msimu huu wanamaliza nafasi ya pili, wanaenda hatua ya robo fainali. Msimu ule wanamaliza nafasi ya pili, wanakwenda robo fainali. Tena wanamaliza nafasi ya pili dhidi ya huyu huyu ambaye msimu huu wapo naye National Ahly. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika hali ya kawaida Young African kama wamemruhusu kupita kwenye hatua hii, mimi namuona akifika fainali.
Okay. Okay.
Yaani namaliza maneno kabisa na kila kitu najimaliza, kwa sababu nimewasikia hata baadhi ya mashabiki wa Al Ahly wanasema kwamba wao timu ambao wanahofia kukutana nayo ni Young African.
Ni Yanga. Na wamesema wanaiona Yanga kabisa wakicheza nayo tena fainali.
Kabisa kabisa. Yaani hicho ndo nakiona, kwa sababu kwenye hatua ya robo fainali obviously hawezi kukutana, ni ngumu kukutana.
Yes.
Hatua ya nusu fainali pia haiwezekani ikawa rahisi kuweza kukutana. Kwa kama kila mmoja atashinda mechi wanaweza
Ila fainali hao watu wanaweza kwenda kumenyana. Lakini wewe Steven Mapunda unaiona Young Africans ikifika fainali?
kwa mpira ambao wameucheza leo, kwa mpira ambao wamecheza toka day one na kwa mpira ambao wamecheza dhidi ya Al Ahly wanapata sare ya 1-1, wanafungwa 2-0. Young Africa unaiona kabisa ina quality ya kuweza kucheza fainali msimu huu kutokana na aina ya experience waliokuwa nayo, aina ya kikosi walichokuwa nacho, umeelewa vizuri, lakini pia namna ambavyo wanaziendea mechi zao, unaona kabisa kuna mbinu ambazo wanazihitaji kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa mimi naiona ikicheza fainali, na kama ikicheza fainali, bwana Cisco, yakamate maneno yangu, nitarudi nyuma miezi miwili iliyopita kwamba Young African msimu huu wanaweza wakafanya maajabu makubwa ambayo hayajawahi kufanywa katika ardhi ya Tanzania. Inawezekana kabisa kombe likabaki nyumbani.
Hii inaitwa Usinene Ukamala, lakini Steven Mapunda amejimaliza kweli kweli, anakuambia huenda kombe hili likabaki kwenye ardhi ya Tanzania.
Namaliza kabisa.
Tunaendelea hapa kuzungumza baada ya kuona mchezo wa FAR Rabat na Yanga usiku huu wa manane, vidume hatujalala kweli kweli. Tumeingia studio kukupa taarifa nzuri bora na bomba zikiwa zinapewa pia nguvu kubwa na Bati Quality. Na kukumbusha, Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati ya aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakwenda kutamba nayo kijana wako. Steven Mapunda, tumalizie kutazama man of the match kwa mchezo wa leo, hasa kwa upande wa klabu ya Yanga. Nani hasa ambayo unaona jasho lake lilimwagika kweli kweli, na nani hasa ambayo unaona ilikuwa chachu Young Africans kupata matokeo haya ya rafiki ambayo hayaumizi sana, yanafurahisha na yanawapa taswira nzuri Young Africans kwenda hatua inayofuata?
Filipe de Silva mimi nampa maua yake, kocha msaidizi huyu wa Goncalves ameonekana akicheza vizuri kabisa katika eneo lake kama kocha msaidizi.
Okay. Yeah.
Na pia nimeona Dot kila anapoinuka Amekuwa akileta mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Hata namna sabu zinavyokuwa zinafanyika, the way anavyokaa na mchezaji, unaona kabisa kitu ambacho anakizungumza kinakwenda kuleta impact ndani ya kiwanja.
Kabisa.
Mimi kwangu, ingawaje kwamba Gonçalves watu wengi sifa zitakwenda kwake, lakini mi nafikiri kuna mtu asiyeonekana sana. Nafikiri huyu ana nguvu kubwa zaidi na ameweza kufanya jambo kubwa zaidi.
Okay.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani jazila.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza, mimi pamoja naye ndugu yangu wa damu kweli kweli Steven mwana wa Mapunda Young Africans. Hongera kwa haya matokeo rafiki ambayo umeyapata. Tuna imani robo finali tunawaona, lakini pia tuna matumaini na nyinyi kufika mbali zaidi kwenye mashindano haya. Tunawategemea kwa kuwa nyinyi ndio wapinzani pekee ambao umeonyesha upinzani kwenye timu ambazo zimekutana nazo. Mlikuwa kwenye kundi gumu, wengi waliwakatia tamaa, lakini wachache tuliobaki tunaendelea kuombea na bado tunaendelea kuombea ili mfike mbali kwa niaba ya wale wachache ambao tunawatakia nyinyi mema. Sisi tupo nyuma yenu kwa sababu Yanga hii inaposhinda Tanzania pia inashinda.
Hivi Cisco, kabla hujamaliza ukamala, kuna Stade Malien anaweza hivyo, kuna mwingine nani, Esperance de Tunis.
Lakini
Umeelewa vizuri? Wewe unamwona mpinzani gani hapa ambaye anaweza akamzuia Yanga? Kwa sababu nakwambia kuna watu ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanatisha sana kwenye michuano.
Sio Stade Malien, sio Esperance de Tunis, wala sio Petro de Luanda.
Kabisa.
Hakuna anaweza kumdhibiti Yanga kwenye ile kundi.
Kabisa, sio Ali National, Al Hilal, Al Hilal pia.
Yaani ukimuondoa hakuna.
Yeah.
Wanipata uzuri eh?
Al Hilal Omdurman.
Bro, Yanga hii next level. Unajua, ngoja nikwambie kitu kizuri ambacho wewe ukijui.
Kabisa.
Yanga ni next level.
Kabisa.
Yanga ni habari ya mjini.
Kabisa.
Unajua, nikwambie kitu Mapunda, kazi mbaya ukiwa nayo, mke mbaya ukishamweka ndani, kwa kuwa si unamjua, umemzoea, wanipata uzuri eh?
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Anakupa jeuri ya kumuona wa kawaida, lakini mke wako akitoka nje, akina fulani wanammezea mate.
Ndio. Mate.
Young Africans kwa kuwa inatokea kwenye ardhi ya Tanzania. Young Africans ingekuwa inatokea South Africa, ukanda ule wa Afrika Kaskazini, unanipata uzuri eh?
Ingetokea Ghana Ghana hivi.
Young Africans ingekuwa inaogopwa Tanzania kama ukoma.
Kabisa. Kabisa.
Young Africans Tanzania ingekuwa inaogopwa kama ukoma kwa ubora wa Young Africans huu, lakini kwa kuwa inatokea Tanzania, sisi tumezoea kujichukulia poa poa na kuchukuliana poa poa, ndio maana tunaidharau Young Africans.
Kabisa. Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Bro, Young Africans ni bora mno.
Kabisa.
Wachezaji wa Young Africans wanacheza timu yoyote Afrika na wengine wanavuka mpaka mipaka ya Afrika, wanaweza kucheza hata Ulaya.
Kabisa. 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 Kabisa.
Kuna kijana yule bado hajapata moto, anaitwa Lassine Kouma.
Yeah.
Lassine Kouma yule anacheza kokote yule.
Kouma. Yeah. Kabisa.
Wanipata uzuri eh?
Kabisa kabisa.
Wanipata uzuri eh?
Na kupata uzuri mno.
Kuna mtu anaitwa Allan Okello Starboy, popote yule anazima.
Mtupe popote.
Djigui Diarra anadaka hata Chelsea yule. Wanipata uzuri
Kwani umesahau? Fulham alitaka kuleta fujo.
eh? Yanga akasema tuliza bori unga robo.
Sawa. Sawa.
Wanipata uzuri eh?
Sawa.
Mimi naitwa Nicholas John Damiani, pamoja naye Patrick wamesimamia mchongo mzima wa sauti, picha pamoja na seti yetu kuwa bora zaidi. Mimi sina la ziada ya kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.